Kamati ya Ulinzi na Usalama wilaya ya Mbeya ikiongozwa na mkuu wa wilaya William Ntinika imesitisha huduma za malazi kwa wagonjwa waliokuwa wanalazwa katika kanisa la GMCL eneo la Ilomba jijini Mbeya linaloongozwa na Nabii David Mpanji kutokana na kuhofia mlipuko wa magonjwa. Sitisho hilo limefanywa baada ya kamati ya ulinzi na usalama kufika eneo hilo na kubaini kutokuwepo kwa eneo la kupikia na malazi, pia ni kinyume na usajili wa huduma hiyo ambapo kanisa si mahali pa kulaza wagonjwa.
Mle ndani mlichokifanya mnakiona? Mnalaza watu, watu wamezidiwa.
Masufuria kibao tu uchafu, watu watapata.
Kweli. Sasa unawachia vijana.
Nilikuwepo hapa mheshimiwa muda wote toka asubuhi. Sasa mazingira, wamekuja kamati ya kata.
Ndio.
Tumeongea nao, wakanipa, nikaomba wanipe masaa 24.
Ndio. Ndio.
Hawa watu nione pa kuwaweka.
Kumbe umetambua, kumbe umewaweka kimakosa.
Hilo ninafahamu.
Asante.
Nimeweka kimakosa.
Kwa hiyo ni kosa.
Tumeweka kimakosa kwa sababu yani walipokuja kupata huduma kutoka Ileje, unawauliza una ndugu pa kufikia? Hana kwa kufikia na anahitaji maombi. Na mimi huduma ni kesho. Kwa hiyo unawaambia basi pumzika hapo ili upate kuhudumiwa.
Apumzike ndani. Kwenye hoja. Tuende kwenye hoja.
Ndio.
Apumzike ndani. Siku na majumba mengine jirani. Wangekuwa kule sasa tuna shida. Wakawa kule wanakuja, wanakaa, muda ukifika hata mpaka saa 4 za usiku hata saa 6 wakimaliza wanaondoka.
Ndio.
Badala ya sasa umebadilisha maeneo yamekuwa ni sehemu ya kambi. Nafikiri umenielewa mtumishi wa Mungu.
Nimekuelewa.
Sasa tunafanyaje?
Na hivi nimetoka hapa, manake niko kuandaa maeneo ya, yani nilivyokuwa hivi nilikuwa naandaa hostel saa hizi kwamba ili nione namna gani ya kuwasaidia hawa watu ambao wameshindikana kwa waganga wa kienyeji, wameshindikana hospitalini, wamekuja kwa nabii.
Ndio. Sawa.
Yaani hawana kukimbilia. Ukimuuliza mtu anakuambia nimehudumia hospitali miezi 6 na vyeti hivi hapa. Ukimuuliza mtu anakuambia nimetembea kwa waganga 45, nimekuja hapa. Ukibandika mkono anapona. Sasa kwa hiyo nikaona ngoja nitafute namna ya kuwahifadhi. Asante Mungu pale kwangu nina majengo. Nikaona hebu baadhi ya watu kama 15 20 niende nikawahifadhi pale, na wengine ambao ni jirani wambalizi nimewaambia warudi. Nimeonekana kikao leo kwamba nina cheti cha kuhubiri Injili, sina cheti cha kuwaladha watu.
Yes.
Lakini kwa sababu watu wamekuja wanahitaji, hata Bwana Yesu alikuwa analala na watu.
Hiyo ndio hoja.
Lakini kwa sababu watu wamekuja wanahitaji uponyaji, sina namna. Mtu amefika na hali ngumu, mwingine pesa natoa mimi kwamba naomba hii hela utakula, lakini anahitaji. Kwa hiyo niko kuandaa mazingira ya wao kwenda kupumzika. Wale ambao hawawezi warudi sasa kwao.
Unafanyaje kuwaondoa hapa ili wakapate mahali pengine pa kulala, waje wapate tu huduma ya kiroho, hatukatai.
Nafikiri ndani ya masaa 4 kama sio 5 nitakuwa, yani niko kushughulikia. Serikali ilimsaidia babu wa Loliondo. Hata mimi pia ningehitaji msaada kwa waziri. Kwa sababu waziri wa afya, hawa watu hawawezi kuwa na uchumi kama wamevamiwa na mapepo. Hawa watu hawawezi kuwa na uchumi kama wamevamiwa na maroho ya wachafu. Kwa hiyo mimi naiomba pia serikali iweze kunisaidia. Naitwa Nabii Mpanji, mkurugenzi wa GMCL FM Radio na mwasisi wa GMCL Church. Hakuna aliyewahi kufa katika kanisa langu akiwa kwenye huduma. Hakuna.
Labda kwa maelekezo ya serikali unayapokeaje sasa?
Maelekezo ya serikali ni wamenisaidia. Kazi yao wao ni kutushauri. Namshukuru DMO, namshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini pia namshukuru OCD. Wamenipa ushirikiano, wamenisaidia kwa sababu tunafanya kazi chini ya sheria na wao wamekuja kwa kunisaidia. Wameona watu wanalala na ni kweli wanalala, walikuwa wanahitaji matibabu. Na watu wanatoka Ileje, wanatoka Dar es Salaam, wanatoka Sumbawanga. Kwa hiyo tumeona tulikuwa nafikiri namna ya kuwasaidia ni kuacha walale kanisani. Kumbe sheria haziruhusu. Kwa hiyo tutalitekeleza hilo.